Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent bana, all the way from Dar es Salaam, Tanzania, na leo niko hapa kwa ajili ya day 6 ya mwanafunzi wangu. Na leo bana tupo tunaelekezana namna gani ambavyo unaweza kufanya mastering, au sio? Tusikize beat, then baada ya hapo tuta come back kwa ajili ya kuendelea kuelekezana namna gani ambavyo unaweza kufanya mastering ya beat yako. Let's go. Okay, so kitu cha kwanza ambacho watu wengi kimekuwa kikiwasumbua namna ya kufanya mastering, kwanza hawajui ni kwa kiasi gani unapaswa kuacha beat yako zile level nzuri ambazo zitakupa access ya kuweza kuweka effect zako ili muziki wako utakaponyanyua usiweze kupiga makelele. You see, hapa mimi muziki wangu nimewacha kwenye 6 kabisa, mzee wangu unalia hapo kwenye 6. Make sure kwamba muziki wako unakuwa unapiga kwa meters, you know what I'm saying? So listen vizuri hapa. Yes, umeona hapa hizi meters zinapiga mpaka kwenye 6. That means ya kwamba nikija kufanya mastering hapa itakuwa ni rahisi kutoka kwenye 6 kuja kwenye 0 hapa, kwa sababu hiyo ni opening space ama ni room ambayo nimeiacha kwa ajili ya kufanya mastering. Yeah, kwa lugha ya sound engineer tunasema headroom. You see, so nikija kuachia hapa mastering yangu and then ita sound kama hivi. Hapa nimezima mastering, nikiwasha. So you don't see the big difference sana. Na unaona kabisa hapa kuna kamizani kamoja kanapiga kwenye 0, kamoja kanashuka kidogo chini zaidi. So hii kwa ajili ya kufix hiyo, sasa hapo unaweza ukaweka EQ yako. So ka boost zile sehemu ambako unaona kidogo zinakaza mziki ili kusudi kufanya mziki uwe very tight na ugonge pale kwenye 0 kabisa bila kuleta distortion. Okay, nitakuwa nasema EQ na kuwasha uone tofauti. Okay, so hapa mziki nilikuwa nimeuzima, nilikuwa nimepandisha kwenye high kidogo, pia nikawa nimeboost low kuweza kukaza mziki wangu kwa chini. By the way, hivyo ndio jinsi ambavyo mastering inafanyika. So problem ni nini? Problem ni kwamba mnakuwa hamwachi ile headroom, nafasi ya kuweza mziki wako kuweza kukupa nafasi ya kuweza kuja kufanya mastering ya kibabe zaidi. Sasa tuangalie ni makosa gani ambayo mnakuwa mnayafanya ambayo yanawapelekea kutoa mastering ambayo ni chafu. So unakuta mtu ka mix kabisa wimbo wake kila kitu, lakini muziki wote unalilia hapa. Sasa ukifanya mixing na muziki ukapiga karibia hapa kwenye 3, unaweza kuangalia hapa au hapa, hapa kwenye 3 hapa karibia 0 kabisa. Maana yake hapo huwezi kufanya mastering. Sawa, kwa sababu kuna nafasi kidogo sana kamebaki ambacho kanasaidia kufanya hiyo mastering. Sasa ukiweka effect yote hapo lazima muziki utatoka una makelele. Au unakuta kuna mtu mwingine kabisa unakuta muziki wake huko huko. Sasa ukiona muziki ushaupiga umefika katika viwango hivyo hapo, maana yake huwezi tena kufanya mastering. Lazima uwe makini sana. Otherwise inabidi uache muziki wako kama ulivyo. Lakini ukishaona umemix wimbo wako na hujapata bado headroom ya kutosha, basi ushushe muziki wako mpaka pale ambako utaona unapigia angalau kwenye 6. Yes, so hapa sasa ukija kufanya mastering manake you get something very very good. Sasa tusikize ikiwa kwenye mastering. Hapa nimezima kila kitu.
Simple, very clear. Hakikisha tu kwamba unaacha bedroom, una balance vyombo vyako vizuri sana, usikimbilie kuweka ma compressor, ma EQ before hujajua unaweka kwa sababu gani, lakini make sure kwamba unapata level nzuri ya balance ya muziki wako. Make sure kwamba kila kitu kina sound kwenye space yake. Ehe, bass iko tight, kick imeshiba vizuri, then hakikisha space, opening space ama headroom uliyoiacha inapiga round -6 hapo, ili utakapo boost iende mpaka kwenye 0 dB. Hapo inakuwa unyama zaidi, beat yako inakuwa very very powerful. Sawa, otherwise kama pia unaenda kufanya vocals na nini, pia nitakuja kuelezea next time unapotaka kuja kufanya mastering ya beat ambayo unaenda kuifanyia vocals na kila kitu, kwa sababu when you put too much effect katika beat ambayo unaenda kurekodi pia itaenda kupata shida kwenye kipindi ambacho pia unaenda kufanya mastering. Kwa hiyo hilo somo pia nitakuja kuliandaa ili tuje tuelekezane. Plugin ya mastering ambayo nimetumia hapa bwana ni hii hapa, The God Particle. Yes, hii hapa, na haina preset na chochote, imetupiwa kama ilivyo na mziki wetu umenyanyuka kama ifuatavyo. Okay, so hapa tukisema hapa tufungue loudness yule tuangalie na viwango vya mastering ambao tumefanya. Tuone hapa love ina peak mpaka ngapi pia. You see, hivi ni viwango vizuri. Tena ni beat ambayo iko very very powerful. Angalia levels jinsi ambavyo inapiga hapa juu, hizi numbers ambazo zinaonyesha. Hasa hapa kwa nyimbo, kwa audio tu ambayo iko full mastering, hiyo loops inatakiwa icheze mpaka kwenye asi 8 pale, asi 8, asi 7. Sasa imagine beat peke yake inapiga hapa kwenye minus 10.1, maana yake beat iko very heavy. Yani hapo ukitia vocal kidogo tu muziki unanyanyuka na unajaa vizuri sana. Hivyo ndio jinsi ambavyo hizo technique ambazo ndio tunazitumia. Na hii ni day 6 ya mimi na wanafunzi wangu. Tumebakisha siku moja tuweze kumalizia day 7 na tufunge wiki moja ya masomo ya mixing na mastering. So mimi sina zaidi bana, katika video inayofuata na kukumbusha tu wale ambao wamehitaji vifaa vya studio vivyo vya kutosha vinapatikana kwa Talent, kwanza vipya na use speaker, sound card, microphone, headphone. Aha, utapata kila kitu kinachohusiana na studio. Pia unaweza kumleta mwanafunzi wako au producer wako kumfundisha katika masuala mazima ya production. Sisi bana tuko Tanzania, kwa wale ambao wako nje ya Tanzania pia huduma zinapatikana za elimu, utafundishwa online, utatumiwa plug online na kila kitu kitafanyika bila shida yoyote. Mimi sina zaidi bana, nawapenda sana, naona katika video inayofuata. Bye bye.